Ni Jumapili ya Septemba 22, 2019. Natumai hujambo mtazamaji wa Clouds TV. Ni wakati sasa wa Clouds Habari, nikukaribishe sana. Jina langu Mahija Zayumba, karibu.
Habari Clouds inakupa dakika 30 za kina zenye tija na zinazozingatia wakati wako kutoka pembe zote za dunia.
Tanzania. Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Profesa Joyce Ndalichako amelazimika kutolea ufafanuzi dhidi ya suala la mikopo kwa wanafunzi wanaotoa ni wale wanafunzi ambao wanatoka shule binafsi kuwa hata wao wanapata mikopo. Kinachoangaliwa ni uhitaji wa mwanafunzi, hata kama mwanafunzi huyo alikuwa akilipiwa gharama kubwa. Taarifa yake Ntibashima Edward hapa inasomwa na Sofia Kesi.
Inaaminika kuwa wanafunzi wanaopelekwa shule binafsi ni wale wanaotoka kwenye familia zenye uwezo au waliobahatika kufadhiliwa. Yakaibuka madai kuwa wanafunzi wanaosoma shule binafsi hata suala la uhakika wa kupata mikopo kwa ajili ya masomo ya elimu ya juu huwa ni changamoto kubwa. Huyu hapa Profesa Ndalichako. Uwepo wake katika kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKKT Kimara ukasaidia kupata ufafanuzi juu ya suala la mikopo kwa wanafunzi wanaojiunga na elimu ya juu kutoka shule binafsi nchini.
Na hata kama mtoto alikuwa na uhitaji akapata ufadhili akasoma shule ambayo ilikuwa gharama ni milioni 40, lakini tukawa na uhakika kwamba huyu alikuwa anafadhiliwa, hakuna kipingamizi chochote cha kupata mkopo. Na hata mwanafunzi anayesoma katika shule binafsi, lakini vile vigezo vya kuchakata kuangalia uhitaji wake vikionyesha kwamba ana uhitaji, mkopo anapata.
Waziri Ndalichako ametoa ufafanuzi huo wa kina wakati wa ufunguzi wa mfuko wa elimu ulioanzishwa na kanisa la KKKT Kimara.
Lakini sio tu watalala pale, tuna shule tayari itakayo accommodate, watasoma pale. Shule inaitwa Jerusalem Pre and Primary School. Kwa hiyo hawa tuliowapokea leo, kesho Jumatatu watakuwa darasani tayari.
Nchini Tanzania elimu inatolewa na sekta kuu mbili ambazo ni sekta za serikali na sekta binafsi, huku sekta binafsi ikionekana kuwa ghali zaidi kuliko sekta za serikali.
Wakazi wa Kimara Matangini hapa jijini Dar es Salaam wako hatarini kukumbwa na magonjwa ya mlipuko kufuatia maji machafu ambayo yanadaiwa kutiririshwa na moja ya machinjio iliyoko eneo hilo, huku wakazi hao wakieleza kuteseka na harufu kali ya maji taka yanayotiririshwa kwenye mfereji unaopita karibu na makazi yao. Ntibashima Edward ameandaa taarifa hii inayosomwa hapa na Godfrey Kusolwa.
Unapofika katika mfereji huu wa Kimara Matangini unakumbana harufu kali ambayo abadani haivumiliki. Wakazi wa eneo hili wanadai hali hii huwa mbaya zaidi inapofika nyakati za usiku na wengine walazimika kuondoka eneo hilo. Unapokutana mzee Mashaka Mgweno na hata Masha Kafumba na kuwauliza juu ya maji taka yanayotiririshwa kwenye mfereji unaopita karibu na makazi yao, jibu lao huwa ni hili.
Sasa hivi hali ni mbaya, harufu ni mbaya. Baada ya kuangalia jinsi maji yanavyobadilika kila saa, tukagundua kwamba huku juu huku kuna kitu kinafanyika, na katika kuuliza uliza tukaambiwa bwana, huko juu kuna machinjio huko ya ng'ombe, wakichinja mang'ombe, kwa hiyo damu zote wanazitirisha humu, vinyesi vyote wanatirisha humu. Kwa hiyo hicho ndio chanzo cha mfereji huu kuwa na kero.
Unaweza kuwa umepika chakula chako, unataka kula chakula, tayari wameshazibua huku, ni harufu mtindo mmoja kiasi kwamba hatuna amani. Unaona? Mazingira tunaishi katika mazingira hatarishi kwa ajili ya hili kalo.
Maji taka hayo yanayotiririshwa na moja ya machinjio yamekuwa na athari hata kwa mwenyekiti mwenyewe wa mtaa wa Kimara Matangini, Juma Kambi.
Wananchi wangu wengi zaidi wana vifua mpaka sasa hivi, wengi wameugua. Na wengi zaidi, hata mimi hivi ninavyozungumza hapa nimepata pressure ajili ya kuvuta ile harufu. Wakubwa zangu kila wakija hapa tunawaelezea wanakwenda, tunawaelezea wachukue matatizo, ndio maana tumeamua kuja kuwafahamisha huko.
Abdalla Gonza ni katibu wa Chama cha Mapinduzi tawi la Kimara Matangini, anadai baadhi ya watendaji wa ngazi za juu wanakwamisha utatuzi wa tatizo hilo.
Tumeshalalamika sana, mambo haya yamekwenda mpaka wilaya. Tunashangaa ni kwa nini mpaka leo mwaka wa tatu na wilaya wanafahamu hili tatizo. Sasa tunamuomba Mheshimiwa Rais, mtetezi wa wanyonge, hili swala liangalie kwa umakini sana, kwa sababu inawezekana kuna mtu ana mkono wake ndio anasababisha hizi kero za hapa zisishe.
Je, ni ipi hatma ya kilio cha wana Kimara Matangini kuondokana na adha hiyo ya harufu kali ya maji taka yanayotiririshwa eneo hilo? Wakati Kimara Matangini hali ikiwa hivyo, huko katika fukwe za bahari ya Hindi eneo la Kigamboni, taasisi isiyokuwa ya kiserikali ya Tanzania Cleanup and Conservation Initiative TCCI imeendesha zoezi la usafi katika fukwe hizo, lengo likiwa ni kuadhimisha siku ya mazingira duniani ambayo imefanyika hapo jana.
Wito wangu kwa serikali, hii siku ya usafi isiwe siku ya leo kwa sababu inaadhimishwa na dunia, basi iweze kusapoti kuona kwamba kila Mtanzania, kila binadamu anaishi ndani ya Tanzania na jiji la Dar es Salaam aweze kujua umuhimu wa usafi katika mazingira anayotokea au anayoishi.
Lakini mimi nimesimama hapa kwa niaba ya wanafunzi kwamba nawapa changamoto wanafunzi wenzangu tujihusishe katika masuala mbalimbali ya kimazingira, kwa sababu sisi kama wanafunzi ndio taifa la baadaye.
Taasisi hiyo imefanya usafi wa mazingira kwa kujitolea ili kuhamasisha jamii kuhakikisha mazingira yanayoizunguka yanakuwa safi na salama.
Rais wa Tanzania Dr. John Pombe MAGUFULI amemwagiza mwendesha mashtaka mkuu wa serikali kukutana na watu wote wanaotuhumiwa kwa uhujumu uchumi ili waombe radhi na kulipa fedha wanazodaiwa kwa serikali ili basi hatimaye wafutiwe kesi zao na kuachiliwa magerezani. Taarifa hii kutoka Ikulu hapa inasomwa na Nurdin Kabwanga.
Kutokana na ushauri aliotoa Rais Dr. John Pombe MAGUFULI kwa mwendesha mashtaka mkuu wa serikali DPP Eliezer Feleshi kuwa watuhumiwa wote wa uhujumu uchumi walioko mahabusu waombe radhi na kurudisha fedha, ni kwamba baadhi ya familia zimeanza kujipanga kwenda kuwanusuru jamaa zao. Akizungumza mara baada ya kuwaapisha viongozi mbalimbali Ikulu jijini Dar es Salaam, Rais MAGUFULI amesema kuwa baadhi ya watuhumiwa hao wanateseka, ni vyema wakakiri kulipa fedha na kuahidi kutorudia tena kuhujumu uchumi.
Wapo watu waliokaa ndani ambao wako tayari kuomba msamaha kwamba mimi nilichukua hizi hela milioni 2,000 nikawadhulumu hawa wakina mama kwa ajili ya madawa yao, nikadhulumu kwa ajili ya elimu, nikadhulumu pesa hizi kwa ajili ya kujengea barabara, kununua ndege. Sasa kama wapo watu wa namna hiyo, ninashauri kwa DPP mkawasikilize.
Mbali na hilo, Rais MAGUFULI akazungumzia athari za ujenzi wa mradi wa fukwe za Coco kwa jamii ambao kijiografia unaingiliana na mradi wa ujenzi wa daraja la Coco hadi hospitali ya Agha Khan.
Utakapokuwa unajenga, hawa kweli wachuuzi wa pale uwafukuze, kwa sababu mradi wowote ambao ni very positive kwa watu ni lazima watafutie alternative. Kama unatengeneza barabara hapa, unatengeneza diversion, maana yake barabara huwezi ukaifunga. Ukiwa unatengeneza mradi ule, lazima uwapeleke mahali, unajenga huku, ukimaliza unawapeleka huku, wanarudi huku, wanakwenda wanaambiwa ondokeni hapa. Watasurvive namna gani?
Katika hatua nyingine, Dr. MAGUFULI akatoa wito kwa viongozi waliopo madarakani kuwatumikia wananchi ili kuwatatulia kero mbalimbali zinazowakabili katika maeneo yao.
Ila ni lazima sasa twende kwenye priority kwamba tunapeleka wapi, tunaacha wapi. Na ndio maana tunajitahidi sana kufanya ile miradi ambayo itastimulate uchumi wa nchi yetu. Tunajitahidi, barabara tunazijenga, reli tunajenga, hivi vyote tunatumia kwa nguvu zetu. Na mimi nawapongeza sana Watanzania kwa kuendelea kulipa kodi. Na haya yote yamefanikiwa kutokana na juhudi za ninyi viongozi wetu wote, lakini pamoja na wananchi kuelewa, lakini pia kwa vyombo vyetu vya ulinzi na usalama kwa kusimamia amani.
Mtazamaji, itakapofika saa 3 kamili usiku huu hii leo, kutakuwa na marudio ya hotuba nzima ya Rais MAGUFULI kuwaapisha viongozi mbalimbali aliyowateua.
Takwimu zilizotolewa na Wizara ya Afya zinaonyesha kwamba zaidi ya watu 6,000 hufariki dunia kutokana na magonjwa yatokanayo na uchafu wa kinyesi pamoja na ukosefu wa vyoo bora. Taarifa yake Kasisi Costa kutoka Shinyanga, hapa inasomwa na Sofia Kesi.
Kukaa na kuzungumzia suala la ukosefu wa vyoo katika baadhi ya maeneo, hasa katika zama hizi za sayansi na teknolojia, ni jambo la aibu ulimwenguni. Hata hivyo, ni lazima hili lisemwe kutokana na baadhi ya maeneo ya umma, fukwe na hata kwenye makazi, baadhi ya watu hawana utamaduni wa kujenga na kutumia vyoo licha ya kufahamu baadhi ya athari zake. Hapa nchini, serikali kupitia Wizara ya Afya imekuja na kampeni ya usichukulie poa nyumba ni choo, ambapo imetoa takwimu kwamba watu 6,000 hufariki dunia kutokana na magonjwa yanayotokana na uchafu wa kinyesi.
Kila dakika ambayo ina sekunde 60 ndani yake, dunia inapoteza watu 4, ikiwa na maana kila siku dunia inapoteza watu 6,000, na hawa ni kwa sababu tu wamekula kinyesi.
Akizungumza wakati wa ufungaji wa kampeni ya kitaifa ya nyumba ni choo mikoa ya kanda ya Ziwa, katibu tawala wa wilaya hiyo Timothy Ndanya akabainisha hali ya ujenzi wa vyoo bora ilivyo.
Na tangu tarehe 3 mpaka leo kuna tofauti kubwa sana ongezeko ya kaya zenye vyoo bora, kaya zenye sehemu za kunawia maji yenye uvuguvugu, kwa sabuni kadhalika. Na leo hii wakati tunahitimisha kampeni hii katika mikoa ya kanda ya Ziwa, sisi kama watendaji katika mkoa, si mwisho leo, ndio kwanza umetupa nguvu.
Na huu ndio wito wa mkuu wa mkoa wa Shinyanga Zainab Telack kwa wakazi wa mkoa huo.
Lakini nataka niwaulize wale ambao mpaka Disemba tutakuta hawana vyoo, tuwafanyeje? Tuwapige faini shilingi ngapi? 500,000. Tunakubaliana?
Kampeni ya usichukulie poa nyumba ni choo imefanikiwa kufika mikoa 6, halmashauri 43, kata 181 na vijiji 926 vya kanda ya Ziwa iliyoanzia mkoani Kagera.
Wakati msimu wa Tigo Fiesta mwaka 2019 ukitarajiwa kuzinduliwa rasmi jijini Mwanza mwishoni mwa juma lijalo, jeshi la polisi mkoani humo limethibitisha kuwa matukio ya mauaji ya watu wenye albinism yamekuwa ni hadithi iliyosahaulika. Aziz Kindamba ameandaa taarifa hii inayosomwa na Nurdin Kabwanga.
Moja kati ya matukio yaliyoshtua wengi miaka kadhaa iliyopita, hususan ukanda wa Ziwa, ilikuwa ni matukio ya mauaji ya watu wenye ualbino. Nchi ilitetema na hakuna siku ilipita salama pasipo kusikia uhai wa Mtanzania mwenye ulemavu umeondolewa na watu wabaya. Lakini sasa hali inaelezwa kuwa ni shwari katika ukanda huo. Taarifa za mauaji ya watu wenye ualbino ni hadithi zilizosahaulika katika masikio ya wakazi wa kanda ya Ziwa, hususan jiji la Mwanza.
Kisha sahau misamiati ya watu wenye ulemavu wa ngozi kuuawa. Yani hivi ndio nanikumbusha, yani hivyo vitu vimekuwa historia. Sasa hivi ni historia kwamba mtu anauawa kwa sababu za kishirikina, kwa sababu ya mtu mwenye ulemavu wa ngozi, labda ukifanya hiki unapata kile. Ishakuwa kwenye kumbukumbu. Matukio hayo sasa hivi hatuna. Na ndio mara ulianza kuongea nilishtuka nikakuangalia vizuri, unataka kumaanisha nini au labda una taarifa ya tukio, lakini sasa hivi ni historia kusema kweli.
Panapokuwepo na amani, shughuli za maendeleo nazo huchukua hatamu, na hapa ndo tafsiri ya kuwa amani ni kichocheo cha maendeleo inapotimia. Msimu wa Tigo Fiesta mwaka 2019 utazinduliwa rasmi mwishoni mwa juma lijalo katika jiji la Miamba. Kamanda Muliro anasema hii ni fursa adhimu kwa wakazi wa jiji hilo, na wao kama jeshi la polisi watatekeleza wajibu wao kwa saizi inayotakiwa.
Jeshi la Polisi mkoa wa Mwanza linawakaribisha katika uzinduzi wa Tigo Fiesta 2019 ambao uzinduzi huo utafanyika rasmi katika uwanja wa CCM Kirumba kuanzia saa 12 jioni. Mazingira ya kiusalama yameimarishwa, ni mazuri ya kuvutia kwa kiwango cha juu kwa watu wowote kuweza kufanya shughuli za kiuchumi na burudani katika mji wetu.
Historia inaonyesha jiji la Mwanza hujiwekea rekodi ya kipekee kila msimu wa Fiesta unapofika mkoani humo, na rekodi hizo huwa hakuna mkoa au jiji lenye uwezo wa kuivunja zaidi ya wanamwanza wenyewe.
Huu sio msimu wa kuukosa kabisa, kwa hivyo wakazi wa Mwanza kaeni tayari kuupokea. Na benki ya ABC iliyoko chini ya kampuni ya Atlas Mara imeanzisha akaunti ya kuweka na kutoa fedha bila riba kwa wateja wake kwa lengo la kuhakikisha kila Mtanzania ananufaika na huduma za kifedha hapa nchini. Tupate taarifa zaidi.
Mabadiliko ya sayansi na teknolojia yameenda sambamba na ukuaji wa huduma za kibenki kwa njia ya mtandao, jambo ambalo limesaidia kufikisha huduma za kifedha hadi katika maeneo ya vijijini. Ukuaji huo pia umesaidia taasisi mbalimbali za kifedha kuweza kutumia mitandao ya kimawasiliano kufikisha huduma za kibenki, ambapo kwa kutumia simu za mkononi watu wamekuwa wakiweka na kuchukua fedha kutoka katika akaunti za benki mbalimbali. Moja ya benki ambazo zinatumia fursa hiyo ni benki ABC, ambapo kupitia akaunti ya Easy wateja wa benki hiyo wataweza kuhifadhi fedha bila riba yoyote, kama anavyobainisha mkurugenzi wa biashara na wateja wadogo na wakati Joyce Malai.
Tumeona katika kuendelea kuboresha jinsi tunavyofanya kazi na Watanzania, kuwapunguzia ule muda wa kuja bank kwa ajili ya kuweza kufungua account. Tumesema kuliko waje kwenye matawi yetu, bora sisi tuwafuate. Itakuwa ni rahisi zaidi, na mteja anapokuwa na kitambulisho cha taifa amemaliza zoezi, hatuhitaji kingine.
Hii yote tunafanya katika kuunga mkono juhudi za serikali katika kukuza kiwango cha huduma za kifedha jumuishi, ambapo kwa Kiingereza tunaita financial inclusion, kwamba kila Mtanzania aweze kuwa na uwezo wa kupata akaunti ya benki ama kutumia huduma za kifedha.
Taarifa hiyo inahitimisha habari Tanzania. Tuangalie jicho lake mwewe.
Wengi mnaposikia kuhusu vumbi, kumbukumbu ya kwanza inayowajia ni kuhusu eneo la Tora Bora. Tora. Kwa wale wasiojua, Tora Bora lilikuwa eneo la milima huko Afghanistan lenye mapango mengi, ambapo kiongozi wa juu wa kundi la Taliban Osama bin Laden na viongozi wa ngazi ya juu wa kundi hilo ndipo ilikuwa maskani yao. Basi kwa hapa Tanzania unaweza kuiona Tora Bora huko katika barabara ya kutoka Mrombo Oljoro mkoani Arusha, kama unaelekea Simanjiro mkoani Manyara. Huwahusika na hapa ndipo vumbi lilipozaliwa na kuleta adha kwa wakazi wa Mbuyuni na kijiji cha Mirongoine wilayani Arumeru. Licha ya ubovu huu, lakini wahusika mmekuwa mkikusanya ushuru kutoka kwa madereva wa malori haya ya mchanga na kokoto kila anapopakia hapa Tora Bora. Hivi kama hali hii ni msimu wa kiangazi, hali itakuwaje msimu wa mvua za vuli utakapoanza? Mmeliwaza hilo jamani? Ni wazi huduma ya mawasiliano kutoka upande mmoja kwenda mwingine zitakoma hapa. Mtafanyaje zikishakoma huduma hizo? Mbali na hilo, Mwewe anawakumbusha wahusika kuwa na moyo wa huruma kwa wanafunzi hawa wanaokwenda shule kupata elimu. Tambueni nao wanahitaji barabara bora ili mabasi yaliyoacha kuja huku yarudi kutoa huduma. Kutoka barabara ya Mrombo Oljoro mkoani Arusha, kama unaelekea Simanjiro mkoani Manyara, Mwewe ameonesha, alafu huyo.
Hakika unahitaji.